Habari ya asubuhi, gavana.
Salama.
Umeamkaje asubuhi ya leo?
Tuko sawa kabisa hapa Kitui.
Umeamkia Kitui, eh?
Tumeamkia Kitui.
Asante sana gavana kuweza kutupatia fursa kuweza kuongea nayo asubuhi ya leo. Pengine nikianza tu, kuna colleague wangu mmoja anaitwa Jimmy aliletea asali tamu sana kutoka Kitui. Akasema anaitwa Jimmy.
Nani huyo? Jimmy rafiki yetu sana.
Naona anasema kwamba kuna mradi wa asali unaendelea mzuri sana hapo Kitui.
Yes.
Shukran sana gavana kwa hilo. Naam. Hello.
Yes, hello.
Au nipate vizuri gavana?
Nakupata sasa.
Aha. Now, ningependa tuanze tu na taarifa za COVID-19 sasa hivi zinavyoendelea hapa nchini.
Yes.
Pengine kama kaunti ya Kitui, ile mikakati ambayo mmechukua so far kuhakikisha kwamba mnapambana na COVID-19 ni gani?
Yes. Vile tumefanya hapa, hatuna vitanda ya kutosha vile kila mtu, kila kaunti ameelezwa apate 300 au vitanda 300.
Naam.
Hizo hatujapata, lakini tuko na sasa, mpaka sasa tuko na vitanda 74. Na sasa tumeingia kwa, mimi nimeenda kwa jua kali yangu hapa Kitui.
Naam.
Niwaelezee, niwaonyeshe mfano kitanda nimewapatia sample.
Naam.
Ili waitengenezee hapa. Yetu itatengenezewa hapa hapa Kitui.
Kwa hivyo ushaongea nao wenye jua kali sekta hapo Kitui?
Nimewaonyesha ile wanataka watutengenezee. Na watatutengenezea, kwa sababu siku hizi unajua kazi imepunguka kiasi.
Naam.
Watu hawana kazi, wale walikuwa wanafanya Nairobi, Mombasa, kwingine, sasa wamerudi manyumbani.
Naam.
Na ile kazi naweza kupata kama kaunti ni lazima niwapatie vijana na wasichana, ili na hawa waweze kuwa na kitu wanaweza kufanya, wapate mshahara kidogo kidogo, wapate hela.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio hapa tunafanya. Kwa hivyo kwa siku wiki mbili hivi tutapata hiyo vitanda ya kutosha.
Kwa hivyo tutakuwa mmefikisha idadi ya vitanda 300.
Tutakuwa tumefikisha hiyo, kwa sababu vijana wale nimekaa nao hapa wanasema wanaweza.
Tukiangalia Kitui County ni mojawapo ya county ambazo Naam.
Na pia hapa Kitui tumeanza kujitengenezea sisi wenyewe disinfectants kama sanitizer.
Naam.
Na ile ingine inatakikana sabuni kusafisha mikono.
Naam.
Na tumeweka kamati ile COVID-19 County Committee.
Aha.
Na tumeanza ku strengthen ili tuongeze hata walimu. Kwa sababu nataka walimu na wao washike kazi ya kuenda kuwaelezea watu.
Naam.
Na kuangalia. We need to continuously tuangalie, tu monitor na tuwaelezee, tuwaelimishe watu mipango ile wanatakikana wafanye.
Naam.
Hata wakiwa nyumbani, kila mtu ajue hii ugonjwa kila mtu anaweza kupata hii ugonjwa, kwa sababu huwezi utapita wapi, mtu anakohoa kidogo, mtu amekushika, hata nguo, hata mlango, hata nini.
Naam.
Kwa hivyo hapa kila mtu ni lazima ajue, ajiangalie ye mwenyewe,
Kuna program, naam, naam, Governor, kuna program ambayo ulianzisha ya kufanyia training watu ambao ni mafundi wa kushona.
ajikinge. Yes.
Pengine hii program bado inaendelea?
Yes. Hiyo program inaendelea kabisa, kwa sababu tumejionea ya kwamba hapa Kitui tulikuwa tunaona sisi ni maskini sana.
Naam.
Na hatuna namna ya kupata hela, revenue kwa county.
Naam.
Ukiangalia revenue zile sisi hapa Kitui tulikuwa tunazipata ni ile ya kwenda sokoni kuambia kina mama wakupatie shilingi 10 kwa siku. Tukifanya shilingi 10 kwa siku, jameni, hiyo revenue ni kidogo sana.
Naam.
Lakini tukaona tukitumia uwezo wa watu wenyewe ili tunaweza kutengeneza, tunaweza kushona, tunaweza kuweka EPZ yetu hapa Kitui, kwa sababu ile inatakikana ni uwe na electricity, na tuko na electricity, tuwe na maji, tuwe na pahali tunaweza kushonea nyumba, na tununue machine na tuwafundishe young women na young men wa Kitui.
Naam. Naam.
Tuliona tunaweza kupata industry
Naam.
ambayo itaweza kuwapatia wanarika kazi, young people wapewe kazi, na pia tuweze kupata income.
Naam. Naam.
Ndivyo tuliweka Kitui County Textile Center, Kikotech, na hiyo tulitengeneza au tuliweka mwaka wa 2018.
Naam.
Tukaanza 2018 mwezi wa 4 April, tukaimaliza mwezi wa Novemba 2018.
Naam.
Tukafundisha hawa wanarika, tukanunua machine na wakaanza kushona. Mwaka uliopita Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta akatupatia, akasema, akaamrisha tupewe order ya kutengeneza nguo za administration police na hata ya machiefs na assistant chiefs ya administrators.
Naam. Naam.
Hawa wanarika wamekuwa na kazi ya kufanya sasa sana. Na pia EPZ wakaja wakaangalia vile tunafanya na wakasema tuko sawa, wakatupatia nafasi, wakatupatia certificate tuwe EPZ.
Naam.
Sasa pia mwaka huu mambo hii ya COVID iliingia nchi yote, dunia yote na nchi yetu ya Kenya, tukapata nafasi ya kuanza kutengeneza hii mask, barakoa.
Naam.
Na saa hii vijana wale tumefundisha, na tuko na vijana wanarika karibu 700 saa hii wanafanya hiyo kazi. Na hata hizi zingine PPEs.
Pengine Naam. Pengine governor, tumeona ukidistribute masks jana, especially zile ambazo ni rewashable kama mask 134,000. Kama mnapeana tu mask kama barakoa na hampeani mafunzo ambayo yatasaidia watu, kwa sababu watu wengi sasa hivi Kenya wanazivaa chini ya kidevu, sio?
Yes.
Hawazivai zile mask zinavyohitajika. Pengine baada ya kupeana hizi mask katika hizi wadi 40 pale Kitui, pengine pia mafunzo mnapeana, mnatumia njia gani kueleza vijana na wana Kitui jinsi ya kutumia hizi mask na kujiweka sawa?
Ni kazi kama ile nyinyi mumefanya ya kuwaelimisha watu, kuwaeleza watu.
Naam.
Hii barakoa si kuvaa chini ya madevu, ni ya kuweka juu ya mafua na kuweka kwa mdomo, uache tu macho kidogo, na hata hii ugonjwa unaweza kupitia kwa macho.
Naam.
Kwa hivyo unatakikana ujifunge, na tunawaelezea, na hata nyinyi niseme watu wa radio wenyewe wa FM stations mumefanya kazi nyingi na kazi nzuri sana, na muendelee kufanya namna hiyo, ndio nyinyi mnaweza kufikia watu wengi sana sana.
Naam.
Kwa hivyo tuendelee kuwaelimisha pamoja, na sisi tunawaelimisha tukiwapatia kwa kila siku. Sisi tunatengeneza hizi mask, barakoa kama 1,000, 100,000.
Naam. Naam. Governor, ningependa tuongelee kwa siasa za Kenya sasa hivi. Tumeona kwamba kuna kaunti 9 ambazo wawakilishi wadi wanapanga kuweza kuondoa magavana wao kupitia kura za kutokuwa na imani. Wewe pia ni mojawapo ya kaunti ambayo imekuwa affected. Hivi majuzi tumeona wakifukuza mawakili wako kutoka pale. Pengine swali ni, ulifika mbele ya kamati hii ama mbele ya MCAs hawa, na ulipofika ama ulipoandika barua ama ulipotuma wajumbe wako, pengine walikuletea message gani wewe?
Vile tulifanya, na nafikiria hii inatokana na ile changes sisi tunafanya hapa Kitui. Tumebadilisha. Mimi uongozi wangu ni kubadilisha maisha ya wananchi na kuona vile tunaweza kufanya uongozi na maendeleo tofauti na vile tumefanya maendeleo hapo mbeleni.
Naam. Naam.
Na mimi nilikuja na manifesto yangu nikichaguliwa na watu wa Kitui.
Naam.
Na nikasema mimi kwa miaka 5 akinipatia nafasi nitafanya ile naweza kufanya, nione Kitui haitakuwa na ukosefu wa chakula.
Aha.
Chakula na maji nikasema.
Naam.
Nikasema tutawatibia, tutaleta matibabu ya kufana hapa Kitui. Nikasema mayouth Wanarika tutawapatia namna ya kuishi, tuwatrain na tuwapatie kazi, na hiyo ndio tunafanya. Nikasema tutasaidia kina mama wafanye biashara na wapate pesa kwa mfuko.
Mhm.
Nikasema pia tutatafuta mali, tuwe na wealth creation, tuwe na mali yetu. Hiyo ajenda yangu ilienda sambamba na ile ya President Uhuru Kenyatta.
Naam.
Na hii ni manifesto ambao ni tofauti sana na manifesto ya wanasiasa.
Mhm.
Kama unajua, NASA walikuwa wakifanya siasa zao na wakifanya kampeni zao, walikuwa wanasema TB Mtiarara.
Naam.
Mimi na Uhuru na Ruto walikuwa wanasema tuko pamoja.
Naam.
Mimi nilisema tutafanya hii na hii na hii na hii.
Mhm.
Sasa ukiona hapa ile kazi nimeanza kufanya ni ile nilisema nafanya, lakini wanasiasa ni wengi hawafahamu kabisa ile wanaweza kufanya ili wasaidie wananchi wainuke.
Mhm.
Na ndio unaona hapa niko na shida kidogo kwa viongozi wengine kuelewa, kama wengi hapa viongozi wengi hapa Kitui,
Naam.
ukiona hapa tunatengeneza mask na hakuna kaunti ingine inatengeneza mask kama sisi hapa.
Mhm.
Wetu hapa wangependa kuona tufui Kikotech. Hawaoni kama ina
Pengine gavana, hawa viongozi ambao labda unasema wanakupiga vita ama hawapendi maendeleo ni viongozi kama nani labda?
Sasa kama unaona hapa wale walisema wanani impeach, walikuwa wanauliza na hii Kikotech ni nini na ilitoka wapi?
Mm. Mhm. Naam.
Na ni kwa sababu hawajaona industry kama hii.
Naam.
Kwao industry ni iwe Nairobi na industry iwe Thika.
Mhm. Naam.
Hawajawahi kuona kama tunaweza kuwa na industry kama hapa Kitui. Hapa Kitui tuko na electricity, tuko na maji, tuko na land, ardhi, na tuko na kila kitu kama ile iko Thika na ile iko Nairobi.
Mhm.
Na tuko na watu na tumetrain hawa watu, vijana tumetrain kama wale wanatrainiwa Nairobi na kwingine.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ndio viongozi hawa hawaelewi, kwa sababu wamekuwa wakiona maendeleo ni kujenga shule, kujenga mahospitali, na hiyo ni sawa, lakini tunataka kufanya pia maendeleo ya kufanya viwanda kama hii ili tuwapatie wananchi vijana wetu wanarika kazi. Hiyo ndio tumefanya hapa Kitui na tunaendelea kufanya hiyo, kwa sababu tunataka kufungua ingine Mwingi, tufungue ingine huko Mkotomo, ili tuache kulete import, tuache kuleta vitu mingi kutoka China na kwingine.
Gavana, mojawapo malalamishi ya MCAs ni kwamba wewe umeacha kabisa sehemu ya Mwingi, umeacha pia sehemu zingine za Kitui Rural, lakini una concentrate tu pale Kitui Central katika uongozi wako. Na pia wanasema kwamba wewe ni lone ranger, yani hauconsult, unafanya vitu ukisema inafaa iwe hivyo. Gavana.
Hiyo si ukweli, ni kwa sababu kila kitu yote tunafanya iko kwa, kuko na public participation, kuko na CIDP, kuko na annual development plan, kuko na county physical strategic plan, na hiyo document zote ziko na hawa MCAs, na ndio wanasoma na wana approve.
Mm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ukinipatia uniambie fanya hii, sasa ni ingine consultation gani na umesoma na umeniambia hiyo ndio tumekubaliana, gavana kwenda fanya hiyo, na mimi naenda kufanya hiyo.
Naam. Naam. Mhm.
Sasa unasema sija kuuliza, na mimi nimekuletea, nimekueleza na nimekwambia hii ndio watu wamesema tufanye, na tukienda kufanya unasema you do not consult us, na ni wewe mwenyewe pia unapitisha hela ile inatumika kufanya hiyo kazi.
Naam. Kwa hivyo ni madai ambayo sio kweli, ni uongo tu.
Ni uongo yote, ni kile wanasema yote ni uongo, na wanataka kuleta siasa kwa maendeleo. Na mimi nasema sitaki Siasa sana kwa maendeleo.
Naam.
Na ile ingine nataka kusema hapa ni ya kwamba Kitui hatujaona, ndio tunauliza na hii kitu ni nini imewekwa Kitui, ati ndio sisi tunatengeneza nguo za machifu, ati ndio Kitui inatengeneza hii mask na barakoi, wanatengeneza PPEs, tunatengeneza mosquito net.
Naam.
Wanauliza hii ni nini? Hii tunaiona Nairobi, lakini mimi nasema Nairobi tutaileta Kitui.
Naam. Naam.
Si lazima tuende Nairobi, tunaweza kuleta Nairobi Kitui.
Pengine huyu kiongozi, naam. Huyu kiongozi wa kisiasa ambao unasema kwamba hataki maendeleo pale Kitui, unaweza kumtaja gavana ama unaogopa kumtaja?
Na tunaweza kusema namna hii, kila mtu atajulikana na matendo yake.
Aha.
Mimi nataka nijulikane na matendo ile nimefanya nikiwa kiongozi.
Naam.
Mimi kwa miaka mingi sana nikiwa kiongozi, ukija hapa Kitui utaambiwa hii ililetwa na kiongozi Ngilu, hii tulileta shule hii, tulileta college hii, tulileta university hii, tulileta hii Kitui.
Naam. Naam.
Kuko viongozi wengine wamekuwa kwa uongozi miaka mingi na uwezi wakakuonyesha mimi nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya hii.
Naam.
Kwa hivyo yangu ni kusema kila kiongozi atajulikana na matendo yake. Ukiwa matendo yako ni mdomo, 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 nitakuwa, nitaenda, hiyo ni kazi yako hiyo. But like mimi niko sasa na kuonyesha kwa miaka hii miwili dunia yote imejua Kitui kwa sababu tuko na Kikotech. Kikotech ina supply barakoi na ina supply hii PPE na inaelimisha na imeandika, imepatia vijana wanarika kazi. Tuko na 1000 wale wanafanya kazi saa hii saa hii.
Naam. Naam.
Sijui ni kaunti ingine gani imeandika, imepatia vijana kama hii ya Kitui kazi.
Governor, kulingana na zile impeachment ambazo zinafanyika sasa hivi na zile motion ambazo zinakuwa move na MCAs, unadhani kwamba wanatekeleza kazi yao ama wanatumia mamlaka yao vibaya wa MCAs?
Saa ingine wanafanya wakiwa hata siku moja hawajaniita waniulize maswali. Kama wangekuwa wangeniita pia niwe nafasi ya kuwaelezea this is what I'm doing, hii ndio nafanya, hii ndio nafanya.
Naam.
Ingekuwa najua wanauliza nini. Lakini wakiwa wanaelezwa na hii, wakiulizwa mnafanya kwa hii kwa nini, wanasema hii tumeambiwa na leader wetu wa chama.
Naam.
Leader wa chama ndio nawaambia toeni Governor Ngilu, kwa sababu Governor Ngilu si wa chama chetu.
Naam.
Hiyo si mzuri. Ingekuwa vizuri tumechaguliwa.
Naam.
Chama chama haifanyi kazi. Chama haifanyi kazi. We mwenyewe mtu kiongozi ndio unafanya kazi na wananchi.
Pengine generally, Governor, maoni yako kuhusiana na MCAs kwengine?
Kwa hivyo
Maana juzi tulimuona ukimuunga mkono Anne Waiguru ukisema kwamba anaonewa kule maeneo ya Kirinyaga. Generally, unadhani MCAs wanatekeleza majukumu yao vyema ama wanatumia nguvu zao vibaya?
yes, nafikiri wanatumia nguvu zao vibaya, na pia nafikiri ingekuwa vizuri, mimi ningependa sana kama MCAs wa Kitui waliniita hata waniulize maswali tuelezee, lakini hata nikipeleka mawakili huko ndani ili waulize ni nini, ili uone wako na chuki ingine, sielewi ni chuki ya aina gani.
Naam. Naam.
Walipiga hawa mawakili. Naona kama ni mimi ningeenda, wangefanya tu namna hiyo, wangefanya kwa gavana namna hiyo.
Naam.
Kwa hivyo nataka kujua wanataka kueleza ni nini tunafanya, na wanataka kutumia hiyo cheo chao wako nao kutuelezea, tafadhali change here, change here for the betterment of the people, au wanataka kusema huyu hatumtaki na tunataka huyu. Na wale nilikimbia kuomba kiti na hawa kwa sababu nilikuwa na yule alikuwa gavana hapa Kitui na yule alikuwa senator hapa Kitui, na watu wakawatoa wote.
Naam. Naam.
Tuwangoje watu waseme hata Ngilu wameshindwa.
Naam.
Na siku inakuja, ni 2022 tu, si mbali.
Itakuwa tunaingia katika siasa za 2022. Pengine kuna wale ambao wanahoji kwamba kuna mkono wa kiongozi wa chama cha Wiper kwenye yale masaibu ambayo unapitia. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili?
Yes. Tunasema namna hii, ma MCAs ukiwauliza hapa wanasema hiyo ni party position.
Naam.
Ikiwa hiyo ni party position, si hiyo ni position ya leader wao?
Do you believe it?
I believe it.
Mumekosana kwa njia moja au nyingine na Kalonzo Musyoka labda?
Na vile nataka niseme hapa kwamba ni si Kitui peke yake.
Naam.
Machakos imepitia njia hiyo hiyo tu. Makueni imepitia njia hiyo hiyo tu.
Naam.
Na hata Taita Taveta imepitia njia hiyo hiyo tu.
Naam.
Kaunti nne.
Naam.
Na unajua hii kaunti nne ni only Taita Taveta wako na Wiper governor na Makueni.
Naam.
Kitui ni NAK, Machakos ni Chapchap, Maendeleo Chapchap.
Naam.
Lakini ma MCAs ndio wengi wa Wiper.
Naam.
Lakini ningeomba sana kiongozi wa Wiper tukae chini, kwa sababu watu wale tunawafanyia kazi ni watu wale wanampatia kura sana.
Naam.
Ningesema vizuri ni tukae chini na yeye hata na MCAs wake, tuseme ni nini tunaweza kufanya kwa kaunti zetu pamoja.
Umejaribu kumpigia simu to reach out to him ili muongee?
Tuache vita, kwa sababu hii vita si nzuri kwa maendeleo ya wananchi, si vizuri hata kidogo.
Naam. Governor, umejaribu Naam.
Na hata huko Taveta, Taita Taveta
Naam.
wanaumia tu kwa sababu gavana wa huko ni wa chama cha Wiper. Gavana wa Makueni ni wa chama cha Wiper.
Naam.
Na ma MCAs wengi ni wa chama cha Wiper.
Naam.
Ndio wanaambiwa Wiper position ni kumutimua gavana, walete shida kwake. Lakini yangu ni kuwaomba tukae chini pamoja, tuongee, tufanyie wananchi kazi.
Have you tried to reach Kalonzo Musyoka, governor, ili mkae chini muongee?
Vile nataka kusema ni ya kwamba akiwa position yake ni kuambia ma MCAs wanitoe kwa uongozi,
Naam.
ni lazima mi niendelee na kuwa focus, kwa sababu nikianza maneno hapa na pale, nianze siasa, uongozi wa Kitui ndio utaumia na wananchi wataumia.
But it's always good to be the bigger person katika kama kuna shida, na nadhani ni uongozi ambao unafaa uwe bora kama utamfikia na umweleze bwana, unanitatiza kufanya kazi, kuliko kukaa tu.
Na nataka kusema hapa, alinipatia onyo tangu alikuja hata kwa inauguration yangu, akaniambia wewe utakiona kwa sababu majority MCAs ni wa Wiper.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo ndio onyo alinipatia, na sasa naona kwa sababu hiyo ndio alisema nitaona. Lakini yangu ni kuwauliza wote viongozi wa Kitui, wabunge, wa MCAs na mimi kama governor na senator, tukae chini pamoja tuongee ili tuone vile tunaweza kusaidiana, sana sana tukiwa na hii ugonjwa ya COVID-19.
Naam, gavana, sasa what next for Kitui? Kwa sababu walikuita wewe ama wakilishi wako na tuliona juzi wamewafurusha. Pengine labda kumekuwa na any communication ili mradi uweze kujua kama utaitwa tena uende binafsi, kama wanakutaka binafsi ama watakuwakilisha watu wengine.
Barua zote zile wameandikiwa, hakuna hata moja wamejibu. Hakuna hata moja wamejibu.
Naam.
Na sisi tunataka kutii sheria, tunataka kuangalia vile sheria inasema na tutatii sheria.
Do you think you'll get a fair hearing kwenye kikao chao MCAs?
Sidhani inawezekana kwa sababu si hawa, ni vile wameambiwa.
Kwa hivyo uamini kabisa kwamba utapata haki pale wakikuita endapo. Now.
Nafikiri nataka kusema hapa ya kwamba ni lazima tuone vile wanafanya ile game wanacheza.
Naam.
Si game ya kusaidia wananchi, si game ya maendeleo, ni game ya siasa.
Naam.
Na mimi nasema sitaki sana kufanya siasa saa hii. Nataka saa hii nifanye maendeleo, nione nawezaji kusaidia vijana wanarika kupata kazi,
Hilo ndilo lengo lako kuu.
nawezaji kuangalia hiyo opportunities na mali ambayo tuko naye hapa Kitui, tuone kama tunaweza kuwafanyia wananchi maendeleo ambayo iko na tofauti na ile tumekuwa tukifanya hapo mbeleni.
Naam. Ningependa gavana tuingie katika siasa za kitaifa sasa hivi. Tumeona chama cha Jubilee, chama cha ODM kinapanga kuungana na kutengeza muungano mmoja ambao uko mbele. Tulikuona kwamba we pia uko na chama chako, lakini sasa pia unaendea katika mrengo huu katika masuala pia ya kuweza kusupport masuala ya BBI.
Yes.
Pengine kwa NARC, je, uko katika masuala ya kuweza kusupport BBI ama takuona unachipuka kivyako endapo siasa zitakuwa zinaanza?
Hapana, mimi na support BBI. Na hiyo ndio naona pia wale wengine walikuwa upande huu hawakuwa wanajua wanataka kuwa wapi.
Naam.
Na mimi nataka kusema hapa, sisi kama kaunti ya Machakos, Kitui, Makueni tumekaa nje ya serikali tangu mwaka wa 2007, 2007 tulikuwa nje ya serikali kwa sababu mwaka wa 1997 mimi mwenyewe kuomba kiti ya urais wa Kenya, na kabila yangu yote ikanipatia kura zao zote, nilipata ya kabila yangu.
Naam. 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 Naam.
2007 Kalonzo Musyoka pia akasema nitaenda kuwa rais wa Kenya, lakini yeye akapata kura zote ya kabila yake,
Naam. Naam. Naam.
tukawa nje ya serikali. 2013 pia tukawa nje ya serikali. 2017 tuko nje ya serikali, sisi kama community ya Mkamba au Mkamba Nation.
Naam. Naam.
Sasa 2022 haiwezekani kamwe tuwe nje ya serikali kwa sababu ati mtu anasema nitakuwa rais.
Naam.
Hatutaweza, hatutakubali sisi, hatutakubali sisi kuwa nje ya serikali.
Unamaanisha nini kuwa nje ya serikali, Governor?
Nasema namna hii, ni lazima tukae tuwe na vikao ya wengine, tuone numbers ziko namna gani, lakini mtu kusimama aseme nitakuwa rais, ili awaambie community nitakuwa rais, ili sisi tuwe nje, kwa sababu tunaona ni ukweli, lakini tuko wachache.
Naam. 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 Naam.
Hiyo sisi Mkamba Nation hatutakubali.
Sasa Governor.
Pahali watu watakaa waone uongozi wa Kenya utakuwa wapi, ndio hapo tutakuwa.
Naam. Governor, is it about nyinyi kuwa ndani ya serikali ama about maendeleo kwa mwananchi wa kawaida? Is it about the numbers ama about maendeleo ya mwananchi?
Nataka nikuelezee, ile pesa tunapata kama counties ni 15% of annual audited account.
Naam. Naam.
15% only ndio inatufikia, lakini 85 inaachwa huko juu.
Naam.
Kwa hivyo tunataka tukiwa na gavana wa Kitui, na gavana wa Kitui, gavana wa Machakos, gavana wa Makueni, hakutakuwa siku moja ambayo huo gavana hatatoka kwa hiyo community, atatoka tu hapo hapo hapo.
Naam.
Lakini kiti ya urais si kiti ya ugavana wa Kitui na si kiti ya ugavana wa Makueni na Machakos, ni kiti ya 47 counties na kuungana pamoja.
Naam. Naam. Kuungana pamoja. Naam.
Na tuone nguvu zetu ziko wapi. Ukiwa unajua uko na nguvu, at least hata ukiwa huna watu, you must have a message.
Naam. Tumekuona, naam,
Hata wewe unakuta huna watu na huna message. Sasa wewe unaweza kuwa rais wa Kenya namna gani?
Huyo ni nani ambaye hana watu na message, governor?
Mi nasema sikia vizuri.
Umesema huna nguvu, huna watu na huna message. Ni kama unamlenga mtu mmoja.
No, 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 nasema namna hii, sikia, sikia, ni Jimmy huyo ni
Naam. Billy, Billy, Billy.
Billy, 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 sikiza.
Yes. Naam.
In politics ni lazima uangalie. Pia angalia history.
Naam.
History iko namna hii. Kenya iko na 43 tribes, kubwa na dogo, lakini sisi zote ni Wakenya na hakuna Mkenya mmoja hawezi akawa rais wa Kenya.
Naam.
Lakini unaanza kuangalia vile na mimi nimeanza mimi mwenyewe.
Naam.
Mimi mwanamke wa kwanza Kenya kujaribu kuwa rais wa Kenya.
Ndio maana tukapata msemo Masaa ya Ngilu, nakumbuka.
Masaa ya Ngilu kweli, lakini nilikuwa na message.
Naam.
Nilikuwa na clear message na agenda ya Kenya. Watu wangu wote wa Ukambani wote wakasikia mtu wetu, mtoto wetu, bibi wetu, nini nini, wakanipatia kura zote.
Naam. Naam.
Unasikia? Na nikasema asante.
Naam.
Nikapata wabunge, nikapata wakansela.
Naam.
Lakini hiyo iliishia hapa Ukambani.
Aha.
2007, sikia,
Nakusikia.
Kalonzo Musyoka akasimama, nikamwambia tafadhali, ukiwa unataka tuwe kwa serikali usijaribu, utapata kura zote za Wakamba. Na kweli alipata kura zile zile tu nilipata.
Naam.
Sasa 2012 akashikana na Raila Odinga. Raila Odinga ako na watu wengi sana na ako na message na anajulikana sana sana zaidi.
Naam. Na yeye pia Kalonzo alilenga kupeleka ajenda ya Mkamba kwenye serikali, tunakumbuka.
Alilenga hivyo, hiyo ndio alikuwa analenga, lakini hatukufaulu.
Naam. Naam.
Sasa 2017 pia tulikuwa pamoja na Raila na Kalonzo, hatukufaulu.
Naam.
Na Musalia Mudavadi na Weta.
Una hakika gani kwamba wanaunga mkono BBI sasa hivi watafaulu, governor?
Mi naunga BBI kabisa kwa sababu kila community inataka kuwa kwa serikali. Hiyo ndio mlengo kubwa. Pia mlengo kubwa ile ingine ni kuangalia tu kila community inataka iwe ndani ya serikali, inataka iwe na mwakilishi huko ndani.
Naam. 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 Naam.
Unasikia? Inataka wawe na kaunti zao, lakini pia wawe naweza kuingilia mlango wa mbele wakiingia kwa serikali kuu.
Naam.
Sasa saa hii kwa sababu ya kusupport Jubilee, Uhuru Kenyatta ametufungulia mlango, na nasema asante, asante sana kwa Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga kwa sababu wametufungulia mlango, wameshikana, wanasema tuje pamoja, tuje pamoja ili nchi yetu iwe na kila mtu ako ndani.
Naam.
Ndio tunasema huko juu tufunguliwe, kusiwe tu position ya president na deputy, kuwe na prime minister, deputy prime minister, huyu na huyu na huyu, na serikali iwe ni ya kila mtu Kenya.
Naam.
Na tukiingia huko hatutasikia kama tunapewa only we are coming in on invitation. We want to come in as people who are owners of the government.
Governor.
Ndivyo nasema namna hii tukimalizia.
Naam.
Tunataka mimi kama kiongozi kutoka Ukambani nitawaelezea sisi Wakamba hatutaki mtu kuja aseme ndio mimi nataka kuwa rais wa Kenya, na tunampatia tu kura zetu Wakamba, kura 1,000,000, alafu ndio tunakuwa wa mwisho na hatutakuwa kwa serikali.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo yule mtu anataka kusema nitakuwa, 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 hata mimi nilisema hivyo, Kalonzo Musyoka anasema hivyo, Hata Mutua anasema hivyo,
Naam. Hata Kivutha Kibwana pia sasa amesema hivyo,
hata Kivutha Kibwana amesema hivyo.
na tumeona uko na ukaribu nao sana.
Mimi niko na ukaribu na hawa sana sana sana, lakini nataka kusema kabila ya Mkamba haitakuwa nje ya serikali kwa sababu kuko na mtu anataka kujitafutia huko juu na anataka kukaa kwa kiti ili aongelee na hawa watu in the name of the community. Community, hatutaki kuwa na mtu mmoja anakaa huko na akiongea anaongea juu ya what he, ile yeye anataka apewe ye mwenyewe.
Naam.
Tunataka community.
Naam.
Kamba Nation ni lazima iwe represented kwa hiyo meza, watu watakuwa wakiongea.